We look at this teaching tonight,
Tunaangalia mafundisho haya jioni leo,
unveiling the hidden mysteries of the Holy Spirit.
kufunua huduma zilizojificha za Roho Mtakatifu.
Unveiling the hidden ministries of the Holy Spirit.
Kufunua huduma zilizojificha za Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost has diverse ministries.
Roho Mtakatifu ana huduma mbalimbali.
A ministry is simply a grace,
Huduma ni neema, ni kuwezeshwa, ama ni kuwezeshwa.
is an enablement, is an empowerment. So when you are called to minister, you are simply called to empower,
Kwa hivyo kama unaitwa katika huduma, unaitwa kuwezeshwa ili kwamba ufunue ama kusaidia.
to reveal, or to help. Hallelujah.
Haleluya.
So the Holy Spirit is given to us so that we can be able ministers of God.
Kwa hivyo Roho wa Mungu amepewa sisi ili tuwe huduma bora kwa Mungu.
Looking at Jesus, he said, I will not leave you without a comforter.
Tukimtazama Yesu Kristo anasema, sitawaacha pasi yule msaidizi.
I will not leave you helpless.
Mimi sitawaacha pasi msaidizi.
Which means Jesus came to help us.
Ina maana Yesu alikuja kutusaidia, na alipoondoka
And when he left, he said, I pray my Father to give you another helper,
asema kwamba ninamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, msaidizi mwingine.
another comforter. Now look at John 14,
Angalia Yohana 14 mstari wa 15.
verse 15. John 14, verse 15.
Yohana 14 mstari wa 15.
He said, if you love me, keep my commandment.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Verse 16.
16,
And I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever.
nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Hear this.
Sikia,
If you love me, keep my commandment, and I will pray.
kama mwanipenda, kama unashika amri zangu, mimi nitaomba.
Which means he is not for everyone, but only for those who love Jesus.
Ina maana ya kwamba si wa kila mtu, ila kwa wale wanaopenda Yesu.
Two, for those who keep his commands.
Ya pili, wanaoshika amri zake.
Can I hear believing? Amen?
Nisikia amina yako?
A man who is not working does not need a helper.
Mtu ambaye hafanyi kazi hana haja ya msaidizi.
You only need help when you are doing something greater than yourself.
Utahitaji usaidizi kama wafanya kitu ambacho ni kikuu zaidi yako.
So you source for help so that you can accomplish it.
Kwa hivyo unataka msaada ili umalize ama ukamilishe.
Therefore, the only highway, the basic reason why Jesus will pray the Father to give us the Holy Spirit
Kwa hivyo njia ile kuu peke yake ama msingi ya kwamba kwa nini Yesu akaomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu ni pale tunapompenda,
is when we love him and when we keep his commands.
alafu pia tushike amri zake.
May God come through for you in Jesus' name.
Basi Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
And who is this helper?
Msaidizi huyu ni nani?
Who is this comforter?
Huyu msaidizi ni nani?
Verse 17.
17
He said, even the Spirit of truth,
asema ndiye Roho wa kweli
whom the world cannot receive,
ambaye ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa haumuoni
because it seeth him not, neither knoweth him.
wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu
But you know him, for he dwelleth in you and shall be in you.
naye atakuwa ndani yenu.
I will not leave you comfortless.
Sitawacha nyinyi yatima,
I will come to you.
naja kwenu, naja kwenu.
I will come to you. So the Holy Spirit is given to the church to make it relevant.
Kwa hivyo Roho wa Mungu amepewa kanisa ili kwamba aliboreshe.
Now, one of the things the Holy Ghost does is to empower believers, to empower the church.
Njia moja ama kazi moja Roho ni kuwezesha waumini, ni kuwezesha kanisa.
The Holy Spirit, Acts 1:8, he said, and you shall receive power when the Holy Spirit shall come upon you, and you shall receive power.
Roho wa Mungu, Matendo ya Mitume 1:8, nanyi mtapokea uwezo Roho wa Bwana akija juu yenu, mtapokea uwezo.
So the first thing the Holy Ghost does is to empower us.
Kwa hivyo cha kwanza ambacho Roho wa Bwana hufanya, anatuwezesha.
Hallelujah.
Haleluya.
Power to love God.
Uweza wa kumpenda Mungu, kama mnanipenda, uweza wa kumpenda Mungu na kupenda amri zake
If you love me. Power to love God and to love his commandment. And three, to love the people.
na pia kupenda watu wake.
There are many believers who hate other believers and even those who are not born again.
Kuna waumini wengi ambao wanachukia waumini wengine, hata wale ambao hawajaokoka.
The Holy Ghost is not in them.
Roho wa Mungu yuko ndani yao.
There are believers who hate God.
Kuna waumini ambao wanamchukia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I've prayed He doesn't answer my prayers.
Nimeomba hanijibu.
I've been born again for 10 years.
Mimi nimeokoka miaka 10, angalia hata sijaoa, yaani hata sina kazi.
See, I'm not even married. I don't even have a job. Blaming God even for your own carelessness.
Yaani wanamlaumu Mungu hata kwa ule ujinga wao wenyewe.
But when the Holy Ghost comes, one, he will empower you to love God, love His commandments, even love yourself.
Ila Roho wa Mungu akija, cha kwanza anakuwezesha kumpenda Mungu, kupenda amri zake, pia kujipenda.
Romans chapter 5 verse 5.
Warumi 5 mstari wa 5.
Romans chapter 5 verse 5.
Warumi 5:5.
The love of God in you makes the whole difference.
Lile pendo la Mungu lililo ndani yako ndilo leta ubadiliko ama utofauti.
Hallelujah. May this Spirit empower you tonight in Jesus' name.
Roho huyo akuwezeshe jioni leo kwa jina la Yesu.
The powerlessness of the church and believers today is traceable to lack of the Holy Spirit.
Kanisa ambalo halina uweza, ile kutokuwa na nguvu kanisa la waumini ni kwa sababu hawana roho,
He said, and hope maketh not ashamed, because the love of God is poured afresh in our hearts by the Spirit of God.
na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumimina katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu,
Hope maketh not ashamed.
ya kwamba tumaini halitayari.
You may not have it yet. Don't stop believing God.
Kama haujapokea usikose, usiache kumwamini Mungu.
May God grant that request to you in the Jesus' mighty name.
Bwana akupatie ile ombi lako kwa jina la Yesu.
We are not empowered for a show.
Hatuwezeshwi ili kwamba tujionyeshe, tunawezeshwa ili tutumike, tunawezeshwa tutumike,
We are empowered to serve. We are empowered for service. He said, and you shall receive power, and you shall be witnesses unto me.
na utapokea uweza, nanyi mtashuhudia kila mahali.
Acts 1:8.
Matendo ya Mitume 1:8.
So we are empowered to serve.
Kwa hivyo tunawezeshwa kutumika, tunawezeshwa kufanya kazi.
We are empowered to work. So the only proof that you are filled with the Holy Ghost
Udhihirisho ya kwamba wewe umejazwa Roho
is your love for work, willingness to serve, grabbing every opportunity and engaging others for service.
ni kupenda kazi, kutaka kutumika, kuchukua hatua yote ambayo uko nayo na uweze kushiriki wengine katika kazi,
That's why he said, my servant shall not fail, neither shall he be discouraged.
ya kwamba mtumishi wangu hata tayari wala yeye hatavunjika moyo.
But how many are discouraged today?
Lakini wangapi wanavunjika moyo leo?
How many have failed today?
Ni wangapi wamevunjika moyo leo?
Every failure over a Christian life is traceable to lack of following the Holy Ghost.
Kushindwa kwa muumini yoyote inadhihirishwa kutofuata Roho Mtakatifu.
Jesus empowered the 12, they went out.
Yesu Kristo akawezesha wale 12 wakaondoka,
Another time he empowered 70.
alafu baadaye akawezesha 70 wakaenda kutumika.
They went out to serve. So we are not empowered to sit down and be numbered.
Kwa hivyo hatuwezeshi kukaa na kwamba tuko pale na ni wangapi wamekuja kwa ibada?
How many people came to the service? You are there.
Uko hapo.
How many people went out to serve?
Ni wangapi wanaenda kufanya kazi?
Your name is not there.
Hauko mahali pale.
But I pray tonight, may you be empowered.
Ninaomba jioni leo uwezeshwe.
I pray by Sunday you shall arrive here faithfully in the name of Jesus Christ.
Ninaomba Jumapili hapa uwe mtu wa kuzaa kwa jina la Yesu.
Now, what are some of the ministries of the Holy Ghost
Basi huduma za Roho Mtakatifu ni zingine kama juu ya kanisa ama katika maisha ya muumini.
over the church or in the life of a believer? Number one, the Holy Spirit is the custodian of the plans and purposes of God.
Ya kwanza, Roho wa Bwana ndiye ambaye ana mipango ya Mungu Baba.
The Holy Spirit is the custodian of the plans and purpose of God for our lives.
Roho wa Bwana ndiye mbebaji wa mpango na kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yetu.
The Holy Spirit is the custodian of the plan and the power of God.
Roho Mtakatifu ndiye mbebaji wa mpango
I mean the purpose of God over our lives.
na kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yetu.
Remember, God said, I have good plans for you.
Kumbuka Mungu anasema na mpango mzuri kwako.
Jeremiah 29 verse 11.
Yeremia 29:11.
I have good thoughts concerning you.
Nina mawazo mazuri kwako,
That God has good plans for you does not mean you fulfill them.
ya kwamba Mungu ana mpango mzuri kwako haimaanishi kwamba utatimiza.
You must go and get them.
Lazima ukaichukue.
In Luke chapter 4 verse 17,
Katika Luka 4:17,
Jesus went into the temple as his custom was,
Yesu akaingia katika hekalu kama ilivyokuwa hali yake,
and it was delivered to him the book to read.
na akapewa kitabu asome.
The Bible says, and he found a place where it was written concerning him,
Nasema kwamba akaona mahali ambapo maandiko kuhusiana na yeye na akasoma.
and he read. The Holy Ghost was upon him right from the day he was baptized.
Roho wa Bwana alikuwa juu yake tangu siku Alibatizwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus said, "Behold, my son, in whom I'm well pleased with."
Akasema, tazama mwanangu ambaye napendezwa naye.
It is the Holy Ghost who empowers you to please God.
Ni Roho wa Bwana anakuwezesha kumpendeza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
May God help us in Jesus' name.
Bwana tusaidie kwa jina la Yesu.
And then he begins to unveil to you.
Alafu anaanza kufunua kwako, anakuonyesha kile cha kusoma, anakupatia ufahamu ya kile unachokisoma, anakupatia uweza
He shows you what to read. He gives you understanding of what you are reading. He gives you the power to accomplish what you have read.
ya kukamilisha ulichokisoma.
You are not empowered to sit down.
Hauwezeshi ukae,
You don't sit down with plans.
haukai na mipango, unaitendea kazi.
You work them out. Hallelujah.
Haleluya.
So the Holy Ghost unveils the plans of God for believers and for the church and empowers us to fulfill those plans.
Kwa hivyo Roho wa Mungu anafunua mipango ya Mungu kwa waumini na kwa ajili ya kanisa, na tuwezeshe tukamilishe mpango ile.
We are called to serve the purpose of God.
Tumeitwa kutumikia mipango ya Mungu.
Romans chapter 8, verse 26.
Warumi 8 mstari wa 26
He helps us to pray.
anatuwezesha mimi na wewe kuomba.
Verse 28.
Mstari ule wa 28 ya kwamba anamimina upendo wa Mungu ndani yetu, tumpende Mungu
He starts the love of God in us to love God because we are called according to the purpose.
maana kulingana na ule mwito wake na mpango.
Verse 29, we are predestinated to serve God.
Mstari wa 29 ya kwamba sisi tumechaguliwa mbele tumtumikie Mungu.
And so he shows us, he guides us to fulfill this very plan.
Kwa hivyo yatuonyesha, yatupatia kutimiza mpango wake.
You never fail in your life in Jesus' name.
Hautashindwa katika maisha yako kwa jina la Yesu.
So when you see a believer shining, no, it's the backup of the Holy Ghost.
Ukimwona muumini anang'ara, jua kwamba ni uwezesho wa Roho Mtakatifu.
Number two, the Holy Spirit empowers our steadfastness in stewardship.
Ya pili, Roho wa Mungu anatuwezesha mimi na wewe katika kutokutishika katika ukamilifu wa kazi yetu.
The Holy Spirit empowers us in our stewardship to be steadfast, to be committed, to ever be fruitful.
Roho wa Bwana hutuwezesha katika utumishi wetu kuwa imara, kujumika, ya kwamba tuzae wakati wote.
Hallelujah.
Haleluya.
Not every stewardship is accepted.
Si kila utumishi wa kubalika.
Hebrews 12 verse 28.
Waebrania 12:28
He empowers us to be steadfast so that we can serve God acceptably.
yatuwezesha tuwe imara ili tumtumikie Mungu inapokubalika.
Because until your service, your stewardship is accepted,
Maana mpaka pale utumishi wako utakapokubalika, wewe hawezi pata thawabu.
you cannot be rewarded. You are only rewarded on the basis of your productivity, including answers to prayers.
Unapokea thawabu tu katika msingi wa uzao wako. Hata katika jawabu la maombi, Yohana 15:16, niliwachagua nikawawezesha ili mwende mkalete mazao
John 15:16. I chose you, I empowered you to go and bring fruit, and that your fruit may abide.
na mazao yenu yadumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Your fruit should abide, should remain.
Mazao yenu ama matunda yenu ni yadumu, ni yadumu.
And then you pray any prayer, any request, and my Father shall do it for you.
Halafu utaomba ombi lolote, utaomba lolote na babangu atawapatia.
So when you are not experiencing answers to your prayers, ask yourself, are you serving acceptably?
Kwa hivyo ikiwa hupokei jawabu la maombi, jiulize, je, unatumika inavyotakikana?
Don't serve because you are talented.
Usitumike kwa sababu una talanta,
You don't serve because there's just an opportunity to serve.
usitumike kwa sababu ni fursa,
But the Holy Ghost empowers you to serve acceptably, to serve with impact.
ila Roho wa Mungu anakusaidia utumike inapopaswa, utumike na upachiko.
Hallelujah.
Haleluya.
When you sing, some musicians make noise.
Unapoona, ukiona wanamuziki wanapiga kelele, haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord. I say praise the Lord. But when the Holy Ghost motivates you, empowers you, you sing well.
Lakini Roho wa Mungu anapokutia nguvu unaanza kuimba vyema.
Hallelujah.
Haleluya.
People are able to understand both the lyrics.
Watu wanaweza kuelewa yale maneno, haleluya, na pia ule muziki ambao unaweka.
Hallelujah. And the music you are making. May God come and empower you tonight in Jesus' name.
Bwana akuwezeshe kwa jina la Yesu.
Luke 22 verse 28 to 30.
Luka 22:28 hadi 30.
Luke 22.
Luka 22, tusome mstari huo.
Let's read that passage. Ye are they which have continued with me in my temptation,
Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, katika majaribu tangu nilipoanza huduma mlikuwa na mimi.
in my life, since I began ministry. You have been there with me. Hallelujah.
Haleluya.
Verse 29.
29,
And I appoint unto you a kingdom, as my Father has appointed unto me,
nami nawawekea nyinyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi,
that ye may eat and drink at my table in my kingdom,
mpate kula na kunywa Mezani pangu katika ufalme wangu
and sit on the thrones judging the 12 tribes of Israel.
na kuketi katika viti vya enzi huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Hallelujah.
Hallelujah.
So he empowers us for steadfastness to serve to the end,
Kwa hivyo anatuwezesha ya kwa ajili ya kudumu, kuwa imara, tutumike hadi mwisho, ya kwamba tusikate tamaa pale ya wala tusitaharike, lakini tuendelee.
not to faint on the way, neither to be discouraged, but to continue. Acts 2:42.
Matendo ya Mitume 2:42.
And they continued steadfastly.
Na wakaendelea kwa kutahayarika, wakaendelea kwa kudumu.
They continued steadfastly. 1 Corinthians 15:20, 58.
Wakorintho wa kwanza 15:58.
1 Corinthians 15:58.
Wakorintho wa kwanza 15:58.
Therefore, my beloved brethren,
Basi ndugu zangu wapenzi, nasema msitikisike, muimarike, msitikisike, mkazidi sana, mkazidi sana.
be ye steadfast, unmovable, always abiding, always abounding. So we need to continue.
Ina maana kwamba tuzidi katika nguvu za mwili, utashindwa, utachoka, wewe utavunjika moyo.
In human strength you fail. You be tired. You be discouraged. But when the Holy Ghost is upon your life, he will empower you to continue to the end.
Lakini Roho wa Mungu akiwa ndani yako atakuwezesha ukazidi hadi mwisho.
Hallelujah. You have been with me since I began.
Hallelujah. Umekuwa na mimi tangu nilipoanza.
You have seen how I have continued.
Mumeona vinyewe mnavyoenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
May God reward you for engagement in Jesus.
Basi Bwana akupatie thawabu kwa huduma yako.
Number 3, the Holy Spirit empowers us to operate in the supernatural.
Ya tatu, Roho Mtakatifu hutuwezesha kutembea katika uungu.
The Holy Spirit empowers us to operate in the supernatural.
Roho wa Mungu anatuwezesha kutembea katika uungu.
That's why you are able to do without food for several days.
Ndiposa unaweza kukaa bila chakula kwa muda mrefu na wala hulalamiki ya kwamba kuna njaa.
Yet you don't complain of hunger. You are able to work long hours.
Unaweza fanya kazi kwa muda mrefu.
You see, when others are disappointed, they are discouraged, they have given up.
Wakati wengine wanatayarika, wakati wametayarika, wamekata tamaa,
Because of the empowerment of the Holy Ghost upon you, you'll be saying there's a lifting up.
lakini kwa sababu ya uwezo wa Roho Mtakatifu juu yako utasema kuna kuinuliwa.
Many believers are backsliding.
Waumini wengi wamekata tamaa na kuacha Ukristo.
Many are giving up.
Wengi wanakata tamaa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Including men of God.
Hata watumishi wa Mungu, lazima hili jambo liwe lina hatari.
It should worry you. It should be a concern to you.
Lazima uanze kulitazama kwa makini.
And this is the secret to continue to the end.
Siri ni hii, Ili uzidi mpaka mwisho.
I remember Jesus saying, he that will live to the end, he shall be saved.
Yesu akasema yule ambaye ataishi mpaka mwisho, basi yule ndiye ataokolewa.
So till you reach the end, and I pray you'll arrive at your end in Jesus' name.
Mpaka pale utakapofika pale mwisho. Ninaomba ya kwamba ufikie pale mwisho wako, ya kwamba hautakata tamaa hapa njiani, hautavunjika moyo njiani.
You'll not fail on the way. You'll not be discouraged on the way. There are many things to make you discouraged.
Kuna mambo mengi ya kuvunja moyo,
There are many things to make you fail.
yako mengi ya kufanya wewe ukate tamaa, lakini Roho wa Mungu atakuwezesha ili kwamba ushinde, ushinde, ya kwamba usimame na nguvu katika majaribu, katika muda ule wa maovu.
But the Holy Ghost will empower you to subdue, to overcome, to stand strong in the day of temptation, in the day of evil. Remember, there is always an evil day, and you need power to stand.
Kumbuka kuna majira ya maovu kila wakati, na unahitaji uweza ili ushinde,
For we wrestle not against flesh and blood.
maana hatushindani na damu na nyama.
May the Holy Ghost empower you to stand strong.
Roho wa Bwana kuwezesha ili usimame na nguvu,
When your evil day will come, may you overcome.
ili majira yale maovu yakija utashinda, usimame imara,
May you stand strong. He said, after having done all, to stand.
ya kwamba baada ya kufanya yote usimame.
After having done all, to stand.
Baada ya kufanya yote usimame.
May you be standing in the name of Jesus.
Usimame kwa jina la Yesu.
So rely on the Holy Ghost.
Basi wewe mtegemee Roho wa Bwana.
Even if you have read the whole Bible once and again, it's not what you have read, it is what is working in you.
Hata kama umesoma Biblia lote, si kile ambacho umekisoma, ni kile cha tenda kazi ndani yako.
And only the Holy Ghost can stir you up again and again to remain strong and to be fruitful in your life.
Ni Roho Mtakatifu anaweza kuchochea kila mara kwa mara ili ubaki kuwa na nguvu na ubaki kuwa unazaa katika maisha yako.
Look at the example of Gideon.
Tuangalie Gideon,
Judges chapter 6, verse 14 to 16.
kitabu kile cha Waamuzi 6:14 hadi 16.
He was poor, he was weak, and he was always hiding.
Alikuwa maskini, alikuwa dhaifu na kila wakati yajificha.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Teachers are always aware of this.
Walimu wanatazama kile kwa.
When you see a student always hiding, when you are teaching, they don't want to participate,
Ukiona mwanafunzi anajificha kila wakati, wakati wafundisha na hawataki kujukumika,
or they are always evading classes,
ama kila wakati wanakwepa ile darasa,
you better check what is concerning them.
unaanza kutazama kitu gani kiwasumbua, maana huenda wanapitia hali fulani,
They are going through certain issues. It's not that they don't want to run, but they are running and hiding away from something.
si kwamba watakujifunza, lakini huenda wanajificha kutokana na kitu.
But when you pick such a student and encourage them, pray for them, they always turn out to be the best students.
Lakini ukichukua mwanafunzi huyu na uanze kuwatia moyo na ukianza kuwatia nguvu, huenda wakaanza kuchukia kwamba wale ni wanafunzi bora.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. As pastor, I know there are members who don't like service.
Kama mchungaji ajua, kuna washirika ambao hawapendi ibada,
You say, let's go, sir, but you note them and you encourage them, you pray for them.
na ukianza kuwatazama unaombea,
They always turn out to be the best.
na huenda wakatoka kwa bora zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That including you. If you are not being followed, you could not be coming. Hallelujah.
Hata wewe ingekuwa ufuatifuati ungekuwa waje.
May you stand strong in the name of Jesus Christ.
Simama imara kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Gideon was weak, poor.
Gideoni alikuwa dhaifu, alikuwa maskini,
He was coming from the smallest, poorest family,
ametoka katika familia ambayo ndogo zaidi,
smallest, poorest clan,
ametoka katika kabila dogo sana,
smallest, poor tribe.
yaani kabila dogo kabisa, tena maskini, lakini Bwana akamwona.
But God located him. Even in his hiding, God found him and he strengthened him and he used him.
Hata mahali pake amejificha, Bwana akamwona na akamwezesha na akamtumia na akawa mtu wa thamani.
He became so relevant. He fought the Midians and defeated them and brought salvation to Israel.
Akapigana Midiani akawashinda na akaleta ukombozi katika Israeli.
May God use you to bring salvation to your family.
Bwana akutumie wewe ulete ukombozi kwa familia yako.
May God use you to bring salvation to your nation.
Bwana akutumie wewe ulete ukombozi kwa taifa, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. The same way Gideon was empowered.
Kama vile Gideon alivyowezeshwa.
Acts 1:8.
Matendo ya Mitume 1:8, kama waumini nasi tunawezeshwa tulete ukombozi kwa wale watu, kwa familia, hata pia kwa majirani, kwa taifa.
As believers, we are empowered to bring salvation to the people, to our families, to our neighborhood, to our nations. May you function in the name of Jesus Christ.
Wewe basi tuende kazi kwa jina la Yesu.
Acts 10:38, how God anointed Jesus of Nazareth
Matendo ya Mitume 10:38, jinsi Mungu alivyompaka mafuta Yesu Kristo kwa Roho wa Bwana na kwa uweza, akazunguka huku na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
with the Holy Ghost and with power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him. God anoints you, and he does not send you alone.
Bwana akupaka mafuta na hakutumi tu peke yako, anasema nitakuwa na wewe kila wakati.
He said, I'll be with you always. Matthew 28 verse 20.
Mathayo 28:20, alikuwa nao
He was with them, confirming the world with signs.
akikamilisha neno kwa ishara.
Mark 16 verse 20.
Marko 16:20.
So when we are endued with this power, we keep moving forward, because we are not only empowered, but we also are in the presence of God.
Kwa hivyo tukiwezeshwa na uweza huu, tutakuwa kila wakati tuwazidi kwenda mbele, maana hatuwezeshi tu, lakini pia tu katika uwepo wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Until you are in the presence of God.
Mpaka pale katika uwepo wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I say praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now here there are these two words, it is still the same word.
Kuna hayo maneno mawili ambayo hiyo hiyo tu moja ya kuwa kwa sasa
Present and presence.
na uwepo.
You need to be in the presence of God.
Wastahili kuwa katika uwepo wa Mungu
You also need to be present with God.
na pia wastahili kuwa katika majira yale.
Are we together?
Bwana asifiwe.
Can you write those two words?
Andika maneno hayo, katika majira yale
Present and presence. You need to be present with God.
ya kwamba upo na pia uwepo wa Mungu.
Be where God is.
Kuwa mahali ambapo Mungu yupo, kuwa katika ile majira ya Mungu.
Be in the times of God. That is when you be in the presence.
Hivyo ndivyo to katika uwepo, uwepo.
Presence. Hallelujah.
Haleluya.
Is English present with you?
Yeye anakuwa na yeye.
Are you getting my point?
Je, umepata hiyo point?
If you not get anything, this is what you get from this service.
Kama hujapata lolote, basi pokea hili.
Rise on your feet and lift up your two hands to Jesus.
Simama kwa miguu yako, inua mikono yako kwa Yesu.
God, I desire to be present with you and to be also in your presence.
Baba, natamani kuwa nawe, natamani katika uwepo wako Bwana.
Anoint me with the Holy Ghost. It is the Holy Spirit upon you that will necessitate your presence and empower you to be present with God.
Ni Roho Bwana, ni Roho wa Mungu aliye juu yako ambaye ataleta uwepo na kufanya uwe katika majira yale na Mungu.
Lift your two hands and somebody make a prayer Lord, empower me tonight to ever be present with you and always to be in your presence.
Inua mikono yako, omba ombi hilo kwa Mungu. Baba, niwezeshe jioni leo, wakati wote niwe na ukaribu nawe na niwe katika uwepo wako,
Lord, that I may make it in my life.
ili kwamba niweze kushinda katika maisha yangu.
Let my stewardship be acceptable in the name of Jesus.
Huduma yangu ikubalike kwa jina la Yesu.
Thank you, mighty Father.
Asante Baba,
In Jesus' name we have prayed.
kwa jina la Yesu tumeomba.
We'll be partaking communion tonight.
Tutakuwa tuchukua meza ya Bwana jioni leo.
Jesus said, if you eat my flesh and blood,
Yesu akasema ukila mwili wangu na damu yangu, mimi nitakaa ndani yenu na mtakuwa ndani yangu.
I be in you and you in me. So as you eat of this flesh of Jesus, as you partake of the blood, trust God.
Kwa hivyo unapokula mwili wa Yesu, unapochukua pia damu, basi mwamini Mungu, mwamini Mungu jioni leo
Believe God tonight. Both to be present with God and to be in the presence of God.
ya kwamba kuwa katika uwepo, kuwa katika uwepo na katika majira yale Bwana Yesu.
That is until when you see and express the power of God in your life.
Hivyo mpaka pote utakapoona na kuweza kudhihirisha uweza wa Mungu ndani ya maisha yako.
Lift your two hands and make that prayer.
Inua mikono yako, omba hilo kwa meza hii, kwa mwili na damu ya Kristo.
Upon this communion, the flesh and the blood of Jesus, the Spirit of God, the life of God, the nature of God.
Ile kuna roho wa Bwana, kuna uhai wa Bwana, kuna mahali ya Mungu.
Lord, empower me to subdue the human nature and infuse in me the God nature, the overcoming nature, subduing nature, the conquering nature, the life of God that is not subject to death, not subject to defeat, not subject to discouragement.
Niwezeshe Bwana niweze kushinda hali ya mwili na nitiwe ndani yangu hali ya uungu, ile hali ya kushinda, ile hali ya kushinda Bwana, hali ile ya kushinda, ile uhai wa Mungu, maana ile hayo katika vifo wala ishindwi, haishindwi wala iko chini ya kutahayarika.
Thank you, mighty Father.
Asante Baba, kwa jina la Yesu naomba.
In Jesus' name we pray. I pray over this communion.
Naomba juu ya meza hii, naibariki, naita mwili na damu ya Kristo.
I bless, I call it the flesh and the blood of Jesus. We partake of it for strength, for empowerment, not to fail, not to fail, not to be discouraged, not to give up, but always to go forward, to do the work of God.
Tunapoichukua kwa uweza, kwa kuwezeshwa, na wala sio kushindwa, wala sio kukata tamaa, wala sio kutayara, wala sio kuvunjika moyo, kila wakati kwenda mbele na kutekeleza kazi ya Mungu.
Thank you, mighty Father.
Asante Baba Yesu, nabariki jina lako.
Jesus, I bless your name. Let everyone sick be healed.
Wacha kila mgonjwa apone, ambaye dhaifu atiwe nguvu,
Anyone weak be strengthened. Anyone who has faced any hardship, you are wounded.
yeyote ambaye amepitia yote ambaye yeyote ana kidonda apone, na hali afya iregeshwe, na ile vidonda viponye, na uwezo uregeshwe.
May your wounds be restored. Your health be restored. Your wounds be healed. Your strength be restored. Any door closed against you be open in the name of Jesus.
Milango iliyofungwa ifunguke kwa jina la Yesu.
Be blessed.
Ubarikiwe na uponywe na uweze kurejeshwa kwa jina la Yesu.
Be healed. Be restored. In Jesus' mighty name. Amen.
Amina.
Partake of this communion.
Tuchukue meza hii na tumwamini Bwana kuinuka kwetu kwa jina la Yesu.
Believe God for your rising. In Jesus' mighty name. Amen.